Tena cheupe. Ai, yani fi thawbin abyadhin, katika nguo nyeupe. Kana yusnau, wakati ule ilikuwa ikitengenezwa fi biladi lyamani, katika miji ya Yemen. Ni kama hii bafta tunavyojua sisi. Qala bin Mas'ud asema peke yake, wenzake hawajiwezi, wanatetemeka mle ndani. Kauliza tena Masudi akamwambia, faman yusalli alaika ya Rasulullah, nani atasimama kuongoza swala ambayo anasaliwa maiti ya mtume wa Mungu? Wa anta alimamu alazam, wakati wewe ndo imamu wetu mkubwa. Leo nani asimame kusalisha katika jeneza lako? Qala alhabibu, mtume akajibu Mustafa, idha ghassaltumuni, sikilizeni, mtapokwisha kunikosha mimi, wakafantumuni, na mkanikafini mimi, fadauni ala shafiri lqabri saa, niachieni katika ukingo wa kabiri kwa muda kiasi hivi, wahdi, peke yangu, ondokeni. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, kwa sababu atakayenimiminia mimi rehma zake zote mwanzo kabisa ni kipenzi changu Allahu rabbul alamin. Inna Allaha, kwanza kabisa, wa malaikatahu, wa pili yake, yusalluna ala nabii, na baadaye ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, kama ilivyokuja katika sura Ahzabi, ndiyo mpangilio ni kama ule. Fadauni ala shafiri alqabri, niachieni mimi kwenye ukingo wa kaburi saa, kwa muda, wahdi, peke yangu. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, thumma yusalli alayya Israfilu wa malakul mauti, kisha watakuja malaika Israfil, malakul mauti na malaika wengine katika malaikatul kibar. Thumma.